Ni vichimbe sana, naweza kukuta napoteza muda wangu bure, kwa sababu Harmonize alitakiwa alipe milioni 600 na alivyoshuka siku ile airport akaongea kwamba milioni 600 mimi nishalipa.
Eh, eh, ndio. Eh,
Umeona? Juzi Rayvanny anasema kwamba alilipa bilioni 1.3 na usikia akiongea chochote kwa sababu hajakosewa heshima.
mm,
Ila siku atakuja kukosewa heshima ndio siku ambayo atafanya nini? Ataongea. Lakini hata baada ya pale kuna kijana mmoja ni rafiki yake, of course ni mboi wake, anaitwa Zesti, ni producer, I think you know.
eh. Producer Zesti.
Yeah. Akaja naye akaandika kwenye
Tena Zesti tunaweza tukamtafuta hapa. Naye akaandika kwamba anadai baadhi ya pesa.
Yeah,
Tena akasema anadai 50,000. Alikuwa zile za umeme zile mzee kwa Rayvanny na vitu kama
anakwambia sawa, hujanilipa basi hata 50,000 za umeme. Umeona?
inakuwaje?
Kwa hiyo sasa yaani kuna vitu vinakuwa vinaleta mashaka kwamba inawezekana Rayvanny alilipa bilioni 1.3 au inawezekana alikuwa ni maneno tu, kwa sababu Harmonize pia alikuja akakataa hicho kitu.
Eh,
Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba ndio anasema jamaa, inawezekana kuna kitu kinaendelea kati yao. Kila mtu anajua kabisa hii kitu mimi naniletea profit kwa upande wangu.
mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani tuwaachie. Wakishapigana sana, mwisho wa siku wakichoka wataangalia kama bifu linaletea faida au linaletea hasara, mwisho wa siku wataamua kuconcentrate na muziki.
Lakini pia tumeona jinsi ambavyo Harmonize baada ya kuongea ongea akatangaza show za Nairobi, ametangaza show ya Amerika, au sio bana, ametangaza pia kuachia ngoma yake yeye na Ibra, au sio bana.
Yeah. Yeah. Yeah man.
Hii inaonekana kwamba kazi pia zinafanyika bana.
Sio kwamba wamesimama.
Sio tu kwamba kwa sababu hakuna ambacho kinafanyika kwamba kazi hazifanyiki, watu wanafanya kazi bana, na wanaonyesha ushindani mkubwa sana sana.
Unajua nini Gabi? Katika pita pita zangu nilikutana na posti moja, yani kuna mtu alikuwa ameanalyze kwamba bwana Rayvanny bwana hamwezi Harmonize. Nilipoenda kusoma nikasema kwa nini?
Bana, tuko na Zesti, ngoja tuongee na Zesti live. Zesti bana, uko live kupitia 255 Global Radio. Mambo vipi Zesti? Uko poa Zesti?
Ya, niko poa kabisa.
Uko live kupitia 255 Global Radio. Tumeona tukupigie tuweze kuzungumza na wewe kidogo.
Nashukuru ndugu yangu. Niambie.
Tuliona posti yako moja ukiandika baada ya Rayvanny kusema ameilipa WCB shilingi bilioni 1.3, yani bilioni 1 na milioni 300. Ukaja ukaandika kwamba kama umelipa pesa ndefu namna hiyo, mbona sisi tunaokudai pesa ndogo ndogo inakuwa shida kutulipa? Kuna nini ambacho kinaendelea baina yako wewe na Rayvanny?
Huo ndio uhalisia wa hiyo issue jinsi ilivyo, kwa sababu unajua tukienda tu katika ule ukweli, ona zile nyimbo mpaka sasa, ina maana mpaka anatoka WCB zilikuwa ziko chini ya WCB.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Na waliolipwa pesa ili kumiliki, wamelipwa pesa ili sasa zile nyimbo zimilikiwe na Rayvanny. Lakini tukienda sasa katika ule ukweli kabisa, hata sisi tuna content zetu ambazo zipo mle ndani. Mfano kama mimi nime create beats mbalimbali ziko mle ndani.
Ndio.
Ina maana sasa zile beats na zenyewe zimelipiwa kwenda kwa kuwa mmiliki ni Rayvanny. Lakini tukienda katika sasa masuala ya copyright, beat bado inabakia kuwa ni milele, hata ufanye nini, hata utoke huko uende wapi, beat inabakia kuwa ni mali ya producer.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinavyofanyika kiukweli sio vizuri, mbali na kwamba tunaongea tunalalamika, lakini tukienda katika ukweli, kuna kama issue ambayo inayoenda hapo katikati tunaiona kabisa inaleta hata aibu kwenye tasnia yetu, kwa sababu
Ipi hiyo Zesti? Ni issue gani hiyo?
aibu iko hapo katikati. Ukienda kwenye nani, tukienda kwenye hawa distributors wanao distribute muziki yote online kwenye digital platform, wameweka vitu vyote wazi, yaani na kila mtu ana mgao wake.
Ndio.
Kuna mgao wa producer, kuna mgao wa msanii, kuna mgao wa labels nini na nini, kila kitu, umeshaelewa.
Ndio.
Lakini nashindwa kuelewa sasa hapa katikati kwa nini watu wanakuwa wanafanya kwenye game yetu ya Bongo Flava, watu wanakuwa wanafanya ujanja ujanja. Unajua hili swala limekuwa sasa ni kero, watu producers wengi wanalalamika, producers sana sana wanaolalamika ni producer wa Bongo.
Ndio.
Yeah.
Wasanii wanasaini hadi sehemu ambao wanatakiwa kusaini producer ili apate mpunga wake. Kwa ndio maana mimi nasema mimi hapa nadai, lakini si hii nadai na madai yangu yapo wazi. Sababu hata ukienda kwa distributors wale wameweka wazi, kila mtu ana mgao wake. Inakuwaje mtu anakuja anasaini? Hiyo ni kitu cha aibu na ni utapeli, umeshaelewa?
Yeah.
Ni jambo ambalo yani kiukweli, yani ukiliangalia kiprofessional, watu wengi wakiangalia, hata ukienda nchi yoyote yani inajihusisha na yani dunia nzima, watu wanaojua kabisa kuhusu masuala ya sanaa wakiona kitu kama hichi ni aibu, umeelewa?
Zesti,
Haiwezekani wewe ukasaini sehemu ambayo sio yako, wewe unaweza kusaini wewe ili uvute mpunga. Yes.
ndio.
Zesti, ushawahi kumpigia Rayvanny na ukamwambia kwamba bana, mimi nahusika kwenye ngoma fulani, ngoma fulani, ngoma fulani, naomba haki yangu?
Unajua nikwambie kitu kimoja, hivi vitu tunasema vipo wazi. Umeelewa? Ndio maana unaona tunalalamika nchi yetu. Tunalalamika nchi yetu, tu maproducer wa nchi yetu ndio wanaolalamika, lakini ukienda Kenya hapo, hata Kenya hapo wanatushinda. Ukikuta producer analalamika hapo Kenya, kila kitu kipo kiprofessional. Unapigiwa, unaambiwa kabisa kwamba bwana, sisi tunaachia wimbo wetu kesho. Unatakiwa uje usaini kwa ajili ya malipo yako. Umeelewa? Kwa sababu tukienda katika uhalisia, ukija studio kuja kurekodi, hata mimi unipe hela leo hii nikakwambia bwana Zesti kurekodi shilingi ngapi, nikakwambia kama wewe ndugu yangu kurekodi ni 400,000. Umeelewa? Hiyo 400,000 sio kwamba eti hiyo 400,000 ndio umenunua ile haki yote yangu mimi hapa, ile umelipia studio time.
Ndio.
Kwa wasanii wanashindwa kutofautisha kati ya studio time na kulipia kwamba hii kazi iwe yangu.
Right.
Kwa hiyo Rayvanny yani kabisa amekuja kufanya kwangu mimi hapa nyimbo, sio nyimbo amekuja kuchukua, amekuja kufanya kwangu mimi hapa, amechukua haki zangu zote, amechukua biti na anakuwa mmiliki yeye. Hapana, biti bado inakuwa ni mali yangu mimi hapa na natakiwa nipate haki yangu, kwa sababu ukienda hata ukienda, ndio maana nimekuja nimekwambia hata distributors wameweka wazi kabisa.
Ndio.
Kila mtu ana haki yake. Sasa inakuwaje mtu unachukua haki ya mwenzio? Yaani ni swala ambalo ni la aibu hata kulizungumza.
Kwa hiyo Rayvanny amechukua haki yako, producer.
Kachukua haki yangu, anachukua haki yangu, ina maana yeye ni mmiliki wa biti ambayo nilifanya mimi hapa milele, maisha yote. Ameenda kusaini kwa distributors kwamba hela iingie kwake. Swala la aibu hiyo.
Neno lako kwa Rayvanny ni lipi sasa kuhusiana na haki zako za msingi ambazo amechukua kwa mujibu wewe mwenyewe unavyosema?
Mimi nafuata sheria tu. Nafuata sheria kwa utaratibu hivyo, hata kwenye nani wameweka kila kitu. Kama hujaridhika unaweza ukaclaim mzigo ukaushusha wote. Kwa hiyo nipo katika utaratibu ambao nadhani nahitaji kupata malipo yangu kwa sasa hivi, kikubwa ndio hicho.
Kwa hiyo kama atachelewa kukulipa utakwenda kufanya utaratibu wa kushusha ngoma zako ambazo ulihusika nazo.
Yeah, inabidi iwe hivyo na mimi nishushe nyimbo zote ambazo nilizohusika nazo.
Okay. Lakini kuna mikataba ambayo mlikuwa mmeingia wakati mnafanya kazi kwamba bana kazi inafanyika, mimi umelipa studio also bana, lakini itapotoka ngoma ukumbuke kwamba biti ni mali yangu, kwa maana mimi natakiwa nipate haki zangu.
Yaani utaratibu uko wazi hata bila mkataba. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akasema anamiliki kazi ya mtu kwenye maisha yake yote. Yaani kazi ya producer huwezi ukaimiliki wewe msanii hata siku moja. Yaani wewe msanii unabakia tu kusimama katika haki zako za maisha, hayo mashairi yako nini kila kitu, lakini huwezi kumiliki biti yani milele. Yaani ndio maana wanakuambia kuuza biti ni issue kubwa sana, yaani si issue ya kawaida. Kwanza biti huwa haiuziki.
Noma sana.
Inabakia kuwa mali ya producer milele. Na iko wazi kabisa, ni bila mkataba bila nini.
Mimi nimekusoma sana Zesti. Nataka nijue ni ngoma gani ambazo umetengeneza za Rayvanny?
Nimefanya wimbo wa Rayvanny unaitwa Number 1. Ameimba na Zuchu.
Ndio.
Nimefanya kuna wimbo wa Rayvanny unaitwa One, ameimba na Malkia Karen. Nimefanya wimbo unaitwa Marry Me, ameimba Rayvanny peke yake.
Ndio.
Nimefanya wimbo unaitwa Chuma Ulete,
Ndio.
Ndio.
kaimba peke yake. Yes, nimefanya nyimbo nyingi, nyimbo kama 6 hivi zipo katika nani ambazo zilizotoka.
Okay. Na pesa uliyolipwa ilizidi hata milioni?
Na
Pesa aliyokulipa kwa ajili ya hizo ngoma ilizidi milioni?
yaani pesa ambayo amenipa mimi si hata 100,000 haijafika, hata 50,000 haijafika.
Oh.
Kwa hizo ngoma zote?
Ni katika ngoma zote. Na ukija kuangalia kitu ambacho kinachoshangaza, mtu hajakulipa na bado anakubana kwenye haki zako. Anasaini hadi sehemu ambayo unatakiwa wewe upate pesa yako. Sasa swala gani? Yaani ni kitu ambacho kinachekesha na kitu ambacho cha aibu hata kuongea mbele za watu.
Ndio. Mimi bana nikutakie asubuhi njema, au sio bana? Na asante kwa ushirikiano wako kusikika moja kwa moja Global TV na Global Radio sasa hivi.
Yeah, Jumapili njema.
Zesti kama Zesti, mmoja kati ya maproducer wakubwa sana.
Yeah man.
Nashukuru sana ndugu yangu, barikiwa.
Labda maoni yako kwa wasanii wa Bongo Flava na maproducer ni nini kuhusiana na haki za msingi za producer na msanii?
Mimi na wasihi tu wasanii waache janja janja, vitu vipo wazi, wasifanye wajanja wakati vitu vipo wazi. Hili swala linapoenda linapoelekea linaweza likaharibu picha yao halisi inayoonekana kwenye jamii, wakaonekana pengine na wenyewe ni matapeli wapya ambao wanakandamizia, wakaonekana ni wakandamizaji, wanakandamiza producers, wakati vitu vipo wazi kabisa. Wajaribu kwenda kiprofessional, yes, kama hivyo.
Asante sana Zesti bana. Huo ni ujumbe wake kauacha kwa wanamuziki.
Big up.
Sijui unanielewa?
Yeah man.
Tumepata nafasi ya kuongea naye mwenyewe moja kwa moja na tumeona, tumesikia hapa, au vipi?
Yeah, tumesikia.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.